BMG pamoja daima.
Unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, na kwamba tukiwa hai au tumekufa ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu amerudi kwa Baba, atakuwa mwombezi wetu. Nasema ujipe moyo kwa sababu umeachiwa wajibu. Utunze na kulea hao watoto ambao bado ni watoto wadogo, ili wajawe hekima na wawe na imani kama mama yao alivyokuwa na imani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Na kwa Mheshimiwa Spika, yule nyoka tafsiri yake mi nafikiri ni ile treni inayokuja SGR nafikiri inaitwa. Wenye hofu na waoga watapiga kelele, wataiogopa, lakini hiyo ni sehemu ya maendeleo. Kama sisi Wasukuma tunavyoendelea kwa sababu ya nyoka, nchi yetu naamini itaendelea kwa sababu ya hiyo treni. Tumsifu Yesu Kristo.
Na hakika Mheshimiwa Spika amepata ujumbe.
Na mimi nitaomba nisimame hapa kwa kofia kama tano. Ya kwanza, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mheshimiwa Profesa Kilangi pamoja na mama yetu aliyetutoka Natalia, mmekuwa ni watumishi wa baraza kupitia Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Tunatoa pole sana kwako wewe, kwa wazazi wa marehemu Natalia, ndugu zake, familia yako, watoto na wote. Kanisa linakuahidi maombezi kwa mpendwa wetu kwa kile ambacho amejitoa kwa ajili ya kulitumikia kanisa la Tanzania. Mwenyezi Mungu ampatie pumziko la milele. Ya pili ni kwa niaba ya Baraza la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, naomba nitoe salamu za rambirambi kutoka katika baraza la chuo. Tunawapa pole. Baraza linasikitika kumpoteza Natalia. Ni pengo ambalo limetukuta ghafla kiasi hicho, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Natalia ambaye ametumikia chuo. Yeye amekuwa ni sehemu ya wale waliosababisha baraza hilo liwepo, na hivi baraza linasikia myumbo, pengo hilo, lakini kwa shukurani kubwa linamwombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu Apumzike kwa amani. La tatu, kama askofu wa jimbo la Geita ambako Natalia kwa sakramenti ya ndoa alizaliwa na ndugu yetu Kilangi walipounda familia hiyo kama Wanageita. Si siku nyingi alikuja kutusalimia. Tumesali naye adhimisho la Pasaka kwa upendo kabisa. Tumesherehekea naye Pasaka ya mwaka huu. Hatukujua kwa nini Mwenyezi Mungu alimwelekeza kuja Geita, lakini kwa imani tunaonja kabisa. Udhaifu wetu hatukuweza kutafsiri. Mwenyezi Mungu alimtuma kuja kutuombea na pengine kutuachia zawadi hiyo ya mwisho, kwamba katika kipindi cha ufufuko yeye amesali pamoja na sisi. Jimbo, mapadri, mimi binafsi, watawa na waamini wamepokea kwa mshtuko mkubwa, na hasa ukizingatia kwamba taswira yake ilikuwa bado inaelezeka kwa urahisi kabisa machoni pa waamini. Maadhimisho ya misa yamefanyika tangu msiba ulipotokea na tunaahidi kuendelea kumwombea. Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la milele. La nne, uhusiano wangu na familia binafsi yangu Kilangi, ambaye tumekuwa pamoja tangu watoto wadogo kabisa, na tumesafiri mpaka mwaka wa pili wa teolojia seminari kuu ya Kipalapala. Umekuwa sehemu ya familia, umekuwa sehemu ya familia yenu. Msiba huu ni wetu wote, usijisikie mpweke. Pokea faraja yetu na Mwenyezi Mungu akupatie nguvu. Na ya mwisho basi ni rambirambi vile vile kutoka kwa wazazi wetu ambao kama unavyojua umri umekwenda na uchovu, lakini wamesikitika sana, wanakupa pole, wanakutakia moyo mkuu na kumwombea marehemu pumziko la milele. Nakabidhi rambirambi kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini vile vile kwa niaba ya Jimbo Katoliki la Geita. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama ambavyo MC amesema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mababa maaskofu na wote tulioko hapa, kwa niaba ya wakuu wa mikoa tuko kadhaa, yuko mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Geita na wengine, na wakuu wa wilaya, tunatoa pole sana kwa familia ya Profesa Kilangi. Marehemu Natalia alikuwa mwananzengo, lakini mwananchi wetu hapa, lakini vile vile alikuwa anafanya kwenye taasisi kubwa kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo kama wanajamii tumeguswa, tunatoa pole sana na tunaomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika wakati huu mgumu. Tumsifu Yesu Kristo.
Profesa Kilangi, niko mbele yako kukuletea salamu za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amenituma kuleta salamu hizo kwako, watoto wako, familia ya marehemu. Ilikuwa aje hapa kuungana nasi kwa ajili ya kukupa salamu za pole, lakini sote tunajua Mheshimiwa Rais anakabiliwa na ugeni wa marais 16 ambao kwa sasa kwa kweli anaendelea na maandalizi hayo, na yeye amenituma kuja kuleta salamu zake kwako Profesa Kilangi na familia yako. Mheshimiwa Rais amepata taarifa ya kifo cha mpendwa wetu Mrs. Kilangi kwa huzuni kubwa. Mheshimiwa Rais Anakutambua wewe kama mshiriki wake katika shughuli mbalimbali za serikali, mshauri wake kwenye mambo ya kisheria ndani ya serikali, na unafanya kazi mzuri kwa utulivu, lakini utulivu huu ulikuwa unatokana na uwepo wa mpendwa wetu Mama Natalia. Kwa tukio hili zito ambalo watu walipokea kwa mshtuko, Mheshimiwa Rais anakupa pole sana. Anakusihi wewe, watoto, wazazi wa marehemu, katika kipindi hiki uendelee kuwa mtulivu. Nasi marafiki zako, watendaji wenzako wa pamoja, tutaendelea kukupa pole, lakini kuwa karibu nawe ili uweze kutimiza majukumu yako katika mazingira rahisi. Ndugu waombolezaji wenzangu, nami pia kwa niaba ya Baraza la Mawaziri nikiwawakilisha mawaziri wote, Profesa Kilangi ni miongoni mwa wajumbe wa Baraza la Mawaziri. Yeye ndio anayeshauri serikali kupitia Baraza la Mawaziri masuala yote ya sheria. Lakini pia Profesa Kilangi yeye ndio tunafanya naye kazi ndani ya bunge, akishauri serikali masuala ya bunge, na mimi ndio kiongozi wa serikali ndani ya bunge, lakini pia kulishauri bunge zima masuala ya kisheria. Kwa hiyo Profesa Kilangi ni mtu wetu wa karibu sana. Amekuwa akifanya kazi yake kwa weledi mkubwa, lakini utulivu huu pia alikuwa anaupata kutoka kwa mpendwa wetu aliyetutangulia mbele za haki, Mama Natalia. Baraza la Mawaziri ambalo pia Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti, sote tunakupa pole sana kwa tukio hili zito na ambalo huwezi kulipokea kwa haraka, nasi limetugusa sana. Ndugu waombolezaji, katika kipindi hiki kizito cha ndugu yetu kiongozi wetu wa serikali Profesa Kilangi pamoja na watoto wake, lakini pia na wazazi wa marehemu, wajibu wetu sisi ni kumwombea kwanza marehemu ili Mwenyezi Mungu apokee roho yake na aiweke mahala pema, lakini pia sote tuendelee kumwombea pia hata Profesa apate utulivu ili aweze kuendesha shughuli zake na familia yake akiwa ametulia. Viongozi wa dini wameeleza mengi, wameomba pia na dua. Wasemaji wote walionitangulia wameeleza mengi, wameomba pia na dua mbalimbali. Nasi kama baraza la mawaziri tunaungana nao viongozi wa dini kwa yale yote walioyazungumza, na viongozi wote ambao wametangulia hapa kusema wamezungumza mengi yenye busara, na sisi pia mawaziri tunaungana nao, na mimi niseme pia naungana nao nikiwa niko hapa nasema kwa niaba ya serikali kwamba pole sana Profesa Kilangi na watoto wako. Tunaamini Mungu yuko nawe, kwa sababu jambo hili ni maamuzi ya Mungu mwenyewe na hakuna ambaye anajua lini jambo hili litatokea, lakini sote sisi pia tutakwenda kwenye safari hiyo. Viongozi wa dini, kwa maelezo yote na sala mlizozitoa, sisi tunaungana na nyie kuendelea kumwombea marehemu wetu, na tuko njiani kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Profesa Kilangi, nakusihi uendelee kuwa mtulivu na watoto waendelee kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu ambacho sote tulioko hapa tunaungana nawe kwa masikitiko makubwa, lakini Mungu atatusaidia kuwa watulivu. Serikali inao utaratibu wake wa kutoa rambirambi kama wengine, na tayari tumeshazifikisha, Na pale ambako inabidi basi tutashiriki kikamilifu ili kutambua mchango wako ndani ya serikali, lakini kuungana na wewe kwenye kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu Mama Natalia. Baada ya kusema haya, najua tuna kazi kubwa, ngumu, nzito ya kwenda kumpeleka mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Basi na mie niseme tu, Profesa, tuko pamoja, endelea kuwa mtulivu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tumshukuru Mungu kama ambavyo amesema, tumshukuru Mungu kwa yote, basi hata kwa hili tunamshukuru kwa yote. Katika jina la Yesu naomba tupokee shukrani zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum.
BMG pamoja daima.